Waman qasama ala hawa, atakayejiamulia mirathi yake agawe atakavyo.
Waman qasama ala hawa, atakayejiamulia mirathi yake agawe atakavyo.
Mali hii ya baba yetu, hizo sheria za Mungu zinatuhusu nini?
Mali hii ya baba yetu, hizo sheria za Mungu zinatuhusu nini?
Hiyo Qur'ani kuhusu mirathi inatuhusu kitu gani sisi?
Hiyo Qur'ani kuhusu mirathi inatuhusu kitu gani sisi?
Sisi tunataka tugawa mali tunavyotaka sisi, kulingana na mila yetu, kulingana na tamaduni zetu za kinchi, kulingana na koo zetu zinavyotaka.
Sisi tunataka kugawa mali tunavyotaka sisi, kulingana na mila yetu, kulingana na tamaduni zetu za kinchi, kulingana na koo zetu zinavyotaka.
Habari ya sheria ya Mungu hatutaki bwana.
Habari ya sheria ya Mungu hatutaki bwana.
Atakayegawa katika sura kama hii,
Atakayegawa sura kama hii, walam yarda bi shar'i llahi fi taksimihi, na hakuridhia vile alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona yeye aende katika mahakama za serikali akagawiwe mirathi ya kusema sawa kwa sawa kati ya wanamume na wanawake.
lam yarda bi shar'i llahi fi taksimihi, na hakuridhia vile alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona yeye aende katika mahakama za serikali akagaiwe mirathi ya kusema sawa kwa sawa kati ya wanamume na wanawake. Atakayekuwa katika sura hii, aliyegawa mirathi yake au mirathi za ndugu zake katika sura hii, mtu kafiwa na mke,
Atakayekuwa katika sura hii, aliyegawa mirathi yake au mirathi za katika sura, kafiwa na mke,
nani anayewajibika kumzika huyu mke?
nani anayewajibika kumzika huyu mke?
Ima ni familia ya mke au ni mume.
Ima ni familia ya mke ni mume.
Tunazungumza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunazungumza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwandaa marehemu mpaka anazikwa, gharama zote za hapo zitoke kwenye mali yake yeye na si zitoke kwenye daftari na michango wanaopeleka rambirambi watu.
Marehemu mpaka anazikwa, gharama zote za hapo zitoke kwenye mali yake yeye, na si zitoke kwenye daftari na michango wanaopeleka rambirambi watu.
La hasha wa kalla.
La hasha wakalla.
Marehemu ajionee mwenyewe kama alikuwa dhalimu, aone dhulma zake kwa mali zake.
Marehemu ajionee mwenyewe kama zake kwa mali zake.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Rabbil alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wa ala alihi wasallam.
Watukufu wa Islam, tunaendelea na darsa yetu inayotukumbusha masuala yanayohusiana na mirathi.
Islam, darasa yetu suala na mirathi.
Tumeshaeleza mirathi ilivyoanza na kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu.
Tumeshaeleza mirathi ilivyoanza na na baada ya Uislamu.
Sasa leo tutajifundisha ulazima wa kutii somo hili la mirathi, lakini pia tutajifundisha haki mbalimbali zinazoambatana
Sasa leo tutajifundisha ulazima wa kutii somo hili la mirathi, lakini pia tutajifundisha mbalimbali zinazoambatana
na mali aliyoiacha marehemu.
na mali aliyoiacha marehemu.
Kawaida tunapenda kuwekeza vile vitavyowafaa wataomiliki baada yetu, lakini kuwekeza vile ambavyo vitatufaa sisi wenyewe kabla hatujaondoka, na tukiondoka huwa hatujiandai na vitu hivyo.
Kawaida tunapenda kuwekeza vile vitavyowafaa wataomiliki baada yetu, lakini kuwekeza vile ambavyo vitatufaa sisi wenyewe kabla hatujaondoka, huwa tujiandai na vitu hivi.
Tunaanza wajibu
Tunaanza wajibu
wa kutekeleza na kutii somo la mirathi kulingana na Mwenyezi Mungu alivyotufundisha na kutuelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
wa kutekeleza na kutii somo la mirathi kulingana na Mwenyezi Mungu alivyotufundisha na kutuelekeza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fayajibu ala almuslimi,
Yajibu ala almuslimi,
inalazimika kwa kila Muislamu
inalazimika kwa kila Muislamu
anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah
anayesema la ilaha illa Allah
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Muislamu anayetamka kalima hii
Muislamu anayetamka kalima hii
hana khiari, analazimika kutekeleza
hana khiari, anatekeleza
bima jaa fi shari'ati Llahi tabaraka wa taala, yale yaliyokuja katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatii na ayatekeleze, fi taksimi tarika ala mustahiqiha, katika kugawa mirathi, kugawa mali iliyoachwa kwa wahusika.
bima jaa fi shari'ati tabaraka wa taala, yale yaliyokuja katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatii ayatekeleze, fi taksimi tarika ala mustahiqiha, katika kugawa mirathi, kugawa mali iliyoachwa kwa wahusika.
Muislamu atekeleze hilo ridhan wa qabulan wa imanan bitashri'i al-alimi al-khabir, kwa kuridhia hasa kwamba haya ninayoyatekeleza nimeridhia kwamba ndiyo maamrisho aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu.
Muislamu atekeleze hilo ridhan qabulan imanan al-khabir, kwa kuridhia hasa haya ninayotekeleza nimeridhia kwamba ndiyo maamrisho aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu, lakini pia atekeleze suala la mirathi kwa kukubali kwamba haya ni maamrisho aliyosema Mwenyezi Mungu, wa imanan, na atekeleze katika suala la kurithi hali ya kuwa anaamini kuwa haya mafunzo ya dini na nitakapotekeleza thawabu.
Lakini pia atekeleze suala la mirathi kwa kukubali kwamba haya ni maamrisho aliyosema Mwenyezi Mungu, wa imanan, na atekeleze katika suala la kurithi hali ya kuwa anaamini kuwa haya ni mafunzo ya dini na nitakapoyatekeleza nitalipwa thawabu. Moja ni hili la mirathi.
Moja hili la mirathi.
Kwa hiyo Muislamu anatakiwa atekeleze katika sura kama hii bitashri'i al-alimi al-khabir, kufuatia sheria aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo Muislamu anatakiwa atekeleze sura kama hii al-khabir, kufuatia sheria aliyoweka Mwenyezi Mungu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza, akatueleza, akatufahamisha, Anasema abaukum wa abnaukum, wazazi wenu na watoto wenu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza, akatueleza, akatufahamisha, Abnaukum, watoto wenu,
La tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa, ninyi hamwezi kufahamu ni yupi mwenye manufaa kwenu.
nafaa, kufahamu kwenu.
Faridhatan min Allah, haya ni makadirio na uwajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Min Allah, wajibu Mwenyezi Mungu,
Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hekima, hasa katika majambo yake yote, yakiwemo ni masala aliyoeleza ya mirathi.
Mwenyezi Mungu hekima yake yote ya mirathi.
Waliyadkhula fi qauli llahi taala, na ili Muislamu aingie katika kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo tilka hududullah waman yuti llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim.
Taala Mwenyezi Mungu Allah lahu anhar al-azim.
Tilka hududullah, hii mirathi tunayoielekeza, hizi ni sheria za Allah.
Tilka hududullah, elekeza Allah.
Kwa hiyo hizi tunayoelekeza ni sheria za Allah. Waman yuti llah, atakayemtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, atakayemtii mtume Mwenyezi Mungu, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atamuingiza Mwenyezi Mungu mtu huyu katika pepo yake, khalidina fiha, atakaa katika pepo hiyo milele.
Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu al-anhar, pepo yake, fiha, milele.
Wadhalika alfawzu alazim, na huku ndio kufaulu ambako ni kukubwa. Waman qasama ala hawa, atakayejiamulia mirathi yake agawe atakavyo.
Kasama ala hawa, atakavyo
Mali hii ya baba yetu, hizo sheria za Mungu zinatuhusu nini?
baba yetu. Kuhusu nini?
Hiyo Qur'ani kuhusu mirathi inatuhusu kitu gani sisi?
Gani sisi
Sisi tunataka tugawa mali tunavyotaka sisi, kulingana na mila yetu, kulingana na tamaduni zetu za kinchi, kulingana na koo zetu zinavyotaka.
tunataka sisi mila yetu, za kinchi,
Habari ya sheria ya Mungu hatutaki bwana.
hatutaki bwana.
Atakayegawa katika sura kama hii, la haula wala walam yarda bi shar'i llahi fi taksimihi, na hakuridhia vile alivyogawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona yeye aende katika mahakama za serikali akagaiwe mirathi ya kusema sawa kwa sawa kati ya wanamume na wanawake.
Sura kama hii, walam yarda simihi, kuridhia wa Taala, serikali na wanawake
Atakayekuwa katika sura hii, aliyegawa mirathi yake au mirathi za ndugu zake katika sura hii,
katika sura hii,
faqad hadda wanharafa an siratil mustaqim, huyu kaacha, kapotoka, kaacha njia iliyonyoka, njia ya Mwenyezi Mungu.
acha kutoka iliyonyoka
Wadakhala fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ameingia katika kauli ya Mwenyezi Mungu, waman yasi llaha wa rasulahu, atakayemwasi Mwenyezi Mungu na kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa yataadda hududahu, na akavuka sheria na mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu, yudkhilhu naran khalidan fiha, Mwenyezi Mungu atamwingiza katika moto wa Jahannam, atakaa milele humo kwa kosa lake hili la kukataa taksimu ya Mwenyezi Mungu.
wa Taala, ameingia Mwenyezi Mungu.
Tunao watu wengi, tunao Waislamu wengi, likifika suala la mirathi kwenye mali zilizoachwa na wazazi au na ndugu, basi hukataa kabisa kwamba wewe shekhe na Uislamu wako kakae kule, sisi hapa tunagawana tunavyojua sisi, sio anavyosema Mungu.
Waislamu wengi wazazi au na ndugu kabisa, sisi hapa anavyosema Mungu, hili halina moto wa Jahannam.
Kosa hili halina malipo yake isipokuwa ni moto wa Jahannam. Na anayesema hivi si Muislamu tokea wakati ule aliposema sitaki sheria ya Mungu, si Muislamu.
Si Muislamu.
Kwa hiyo tunao makafiri wengi tu mitaani.
Wengi tu mitaani.
Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Mwenyezi Mungu kashasema huyu arithi hiki, apate hiki, apate hiki.
Apate hiki.
Leo wewe unakuja kusema a, hatutaki sheria hiyo, si tunataka sheria zetu za mila yetu, za tamaduni zetu. Ni makosa Muislamu.
Kosa Muislamu.
Sasa vitu kama hivi
Vitu kama hivi
tunaokufa ndio sisi, tunaopatwa na misiba ndio sisi.
kufa ndio sisi, msiba ndio sisi.
Ni wajibu Muislamu ukakaa chini ukasikiliza haya tunayoeleza.
Tunayoeleza sisi,
Sisi tunajitoa dhima mbele ya Mungu kwenye msikiti huu kwamba tuliyaeleza.
tunaeleza siku
Siku yauma tubla sarair, siku ya Kiyama mtatoa hoja.
sarair
Hawa hawakutuambia.
hoja hawa hawakutuambia
Mwenyezi Mungu ataleta darasa hili, kuwepo walimu walifanya kazi hii.
darasa hii.
Sisi tunaondosha jukumu letu mbele ya Mungu na Mwenyezi Mungu anashuhudilia kuwa tunafanya.
Tunaondosha kwa tunafanya.
Kwa hivyo atakayevuka na kuacha hii mirathi kama ilivyosema Qur'an, hana malipo atakayelipwa zaidi ya moto wa Jahannam.
Atakayevuka kuacha hii moto wa Jahannam.
Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Bwana Mtume, inna Allaha ta'ala lam yakil qasma mawarithikum, hakuegemeza suala la kugawa mirathi zenu, hakuliegemeza hilo ila nabiyin mursalin, kwa mtume yoyote,
Waqala Rasulullah, sema Bwana Mtume, inna Allah ta'ala lam yakil qasma mawarithikum, hakuegemeza suala la kugawa mirathi zenu, kuegemeza hilo ila nabiyin mursalin, kwa mtume yoyote,
wala ila malakin muqarrab, wala hakuliegemeza kwa malaika walio kwamba hili kasimamieni au toeni maelezo ya kuhusu mirathi.
wala ila malakin muqarrab, wala hakuliegemeza kwa malaika walio kwamba hili kasimamieni maelezo kuhusu mirathi, walakin tawalla bayanaha abyana taksimi, Mwenyezi Mungu amelisimamia mwenyewe kulifafanua, huyu arithi hiki, akagawa mgawo wa wazi kabisa kabisa.
Walakin tawalla bayanaha faqasamaha abyana taqsimi, Mwenyezi Mungu amelisimamia mwenyewe kulifafanua, huyu arithi hiki, huyu arithi hiki, na akagawa mgawo wa wazi kabisa kabisa. Sasa ni sisi Waislamu wenyewe, ima
Sasa sisi Waislamu wenyewe ima
tuende tunavyotaka tukapate moto wa Jahannam, au tutii maelekezo ya Mungu ili tupate rehema zake na tuweze kuingia katika pepo yake.
tuende tunavyotaka tukapate moto wa Jahannam, au tutii maelekezo ya Mungu rehema zake na tuweze kuingia katika pepo yake.
Ni sisi wenyewe, uchaguzi ni wetu.
Sisi wenyewe uchaguzi ni wetu.
Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Alhuququ almutaalliqatu bitarika, haki zinazofungamana na mali aliyoiacha marehemu.
Alhuququ almutaalliqatu bitarika, haki zinazofungamana na mali aliyoiacha marehemu.
Mtu kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaacha mali kadha.
Mtu kafa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaacha mali kadha.
Sasa haki zinazofungamana na mali hii ni hizi zifuatazo hapa.
Sasa haki zinazofungamana na mali hii zifuatazo hapa.
Kullu ma yatrukuhu almayitu, kila alichokiacha marehemu, wayakhlufuhu, kwa maana ameiacha katika ulimwengu, mimma kana yamlikuhu fi hayatihi min amwalin wa ikhtisasin, katika zile mali alizokuwa anazimiliki wakati yuhai mtu huyu,
Kullu ma yatrukuhu almayyit, kila alichokiacha marehemu, wayakhlufuhu, kwa maana ameiacha katika ulimwengu, mimma kana yamliku hayatihi min amwalin wa ikhtisasin, katika zile mali alizokuwa anazimiliki uhai mtu huyu,
na
na
vile vitu ambavyo alikuwa anavimiliki ambavyo si mali bali ni haki yake kuwa navyo tu, wa huquqi, na haki mbalimbali.
vile vitu ambavyo alikuwa anavimiliki si mali yake kuwa navyo, wa huquqi, na haki mbalimbali.
Walhuququ almutaallika bitarika khamsa, haki zinazofungamana na mali aliyoacha marehemu ni tano.
Tarika khamsa, na mali marehemu tano, hiya murattaba kama yali, kama ifuatavyo ilivyopangiliwa mtu kafa
Wa hiya murattaba kama yali, ni kama ifuatavyo ilivyopangiliwa kwamba mtu kafa, kabla hatujamzika, kwanza zile mali zake zinahusika kwenye uwanja gani?
kabla hatujamzika, kwanza zile mali zake zinahusika kwenye uwanja gani?
Huu hapa. Sehemu ya kwanza inayohusika mali ya marehemu, tajhizul mayit, ni kumwandaa marehemu mwenyewe.
Sehemu ya kwanza inayohusika mali ya marehemu, tajhizul mayit, kumwandaa marehemu mwenyewe,
Kumwandaa marehemu mpaka anazikwa, gharama zote za hapo zitoke kwenye mali yake yeye, na si zitoke kwenye daftari na michango wanaopeleka rambirambi watu.
kumwandaa marehemu mpaka anazikwa, gharama zote za hapo zitoke kwenye mali yake yeye, na si zitoke kwenye daftari na michango rambirambi watu, la hasha wakalla.
La hasha wakalla. Si tunaelewana?
Elewana.
Marehemu ajionee mwenyewe kama alikuwa dhalimu, aone dhulma zake kwa mali zake, sanda yake inunuliwe kwa pesa yake,
Kwa mali zake, inunuliwe kwa pesa yake,
basi akutane na aone kile alichokuwa anakifanya katika huu ulimwengu kwa mali yake, sio sanda, gharama za kumwosha, gharama za kuchimba kaburi, gharama za ubao, gharama hizi zisitoke kwenye misadaka za watu, zitoke kwenye mali aliyoacha marehemu mwenyewe.
basi akutane aone kile alichokuwa anakifanya katika kwa mali yake, sanda, gharama za kumwosha, gharama za kuchimba kaburi, gharama za ubao, gharama hizi zisitoke sadaka za watu, kwenye mali aliyoacha marehemu mwenyewe.
Tunaelewana? Lakini Waislamu,
Tunaelewana lakini Waislamu
haya.
haya.
Wa huwa fi'lu ma yahtaju ilayhi almayitu, ni kufanya yale yote anayohitaji marehemu, min hini mautihi, tokea alipofariki, ila an yuwara fi qabrihi, mpaka atakapozikwa katika kabri yake.
Wa huwa fi'lu ma yahtaju ilayhi almayyit, ni kufanya yale yote anayohitaji marehemu, hini mautihi, tokea alipofariki, yuwara fi mpaka atakapozikwa katika kaburi yake.
Wachimba kaburi wakisema tunataka tulipwe, pesa itoke kwenye mali aliyoacha mwenye marehemu, sio kutoka katika daftari au kisahani au kimeza.
Tunataka pesa itoke kwenye mali aliyoacha mwenye marehemu, sio kutoka katika daftari au kisahani au kimeza.
Tunazo lugha sisi watu wa bara na watu wa pwani, huwa tunakwenda kuzika alafu tunarudi tunakaa, wale ndugu sasa tuzike nini?
Tunazo lugha sisi watu wa bara na watu wa pwani, huwa tunakwenda kuzika alafu tunarudi tunakaa, wale ndugu sasa tuzike nini?
Sanda tulikopa, sasa inachangishwa pale ndo
Sanda tulikopa sasa.
Sanda ya marehemu itoke kwenye mali ya mwenyewe, na kama yeye mwenyewe hana mali, wale waliokuwa wana haki ya kumrithi angekuwa nazo mali, hawa ndio watawajibika watoe gharama za kumzika.
Marehemu mali ya mwenyewe, hana mali, wale waliokuwa wana haki ya kumrithi hawa ndio watawajibika watoe gharama za kumzika.
Kama hakuna hawa, wale ndugu zake ambao wanaitwa dhul arhami, kama vile wajomba na kadha wa kadha, watu kama hao watastahiki kutoa na kuwajibika gharama za kumzika.
Hakuna hawa wale ndugu zake ambao wanaitwa kama vile wajomba watu kama hao watastahiki kutoa na kuwajibika gharama za kumzika.
Hawa nao kama hawana kitu, ndio tutakwenda sasa kwenye pesa za kwenye kisahani.
Hawa kama hawana kitu, tunakwenda sasa kwenye pesa za kwenye kisahani.
Lakini sisi tunatanguliza la mwisho linafanywa mwanzo, na lile la mwanzo halifanywi kabisa.
Lakini sisi tunatanguliza la mwisho linafanywa mwanzo na lile la mwanzo halifanywi kabisa.
Tunaelewana lakini Waislamu, eh?
Tunaelewana lakini Waislamu.
Kwa hivyo gharama hizo zitoke kwenye mali ya marehemu mwenyewe.
Kwa hivyo gharama hizo mali ya marehemu mwenyewe.
Min nafaqati ghaslihi, gharama za kumuosha.
Kumuosha umemletea
Umemletea bwana, tupelekeni maiti huyu marehemu huyu tukamuoshe msikitini.
marehemu tukamuoshe msikitini.
Ukifika pale msikitini kuna gharama za maji, kuna gharama ya kituo, kuna gharama za hawa wanaoosha.
Ukifika pale gharama kuna gharama za hawa wanaosha, kama nyinyi hamna mtaalamu wanaojua, jamani, hapo kuna waoshaji ndio
Kama nyinyi hamna mtaalamu wanaojua, jamani, hapo msikitini si kuna waoshaji? Ndio. Sio tuambie bwana, si ndio tumefiwa.
pia bwana, ndio tumefiwa.
Ufiwa kama unaona tumefiwa, kaoshe mwenyewe maiti wako.
Ufiwa kama unaona kaoshe mwenyewe maiti wako,
Hutaki toa mzigo tuoshe.
mzigo tuoshe,
Tunaelewana? Toa pesa tukuoshe maiti wako.
toa pesa tukuoshe maiti wako.
Sasa gharama hizi zitoke kwa mali ya marehemu mwenyewe.
Sasa gharama hizi kwa mali ya marehemu mwenyewe,
Wakafanihi, sanda yake itoke kwa mali ya marehemu mwenyewe.
sanda yake marehemu mwenyewe, wadafnihi, gharama za kwenda kumzika.
Wadafnihi, gharama za kwenda kumzika. Na kama shekhe hamna nyinyi katika familia yenu mtu anayejua kuswalia maiti, shekhe akasema nilipe kwanza ndo niswalie maiti wako, alipwe shekhe, naam, kutoka katika mali ya marehemu.
Na kama shekhe hamna nyinyi katika familia yenu mtu anayejua kuswalia maiti, shekhe akasema nilipe kwanza niswalie maiti wako, shekhe, naam, mali ya marehemu.
Hao mashehe hawana hata huruma, tumefiwa.
Hawana hata huruma,
Ndio wewe ulijua, ulitumwa usijue haya masala.
sijue haya masala.
Sheria inataka hizi ni majukumu yako, ulipe, hakuna bure bure.
Sheria inataka majukumu yako ulipe, hakuna bure bure.
Tunaelewana? Lakini hii ni dini, tunachoeleza ndio dini ya Mungu hii.
Tunaelewana? Lakini hii ni dini, tunachoeleza ndio dini ya Mungu hii.
Bima yaliqu bihi min ghairi israfin au taqtirin, afanyiwe gharama hizi kutoka kwenye mali ya marehemu kwa gharama zinazowiana na marehemu.
Bima yaliqu bihi min ghairi israfin au taktiri, afanyiwe gharama hizi mali ya marehemu gharama zinazowiana na marehemu.
Kama mtu huyu maisha yake ni mtu wa maisha ya chini, basi na sanda yake itakuwa ya gharama ndogo ndogo ya kawaida kawaida.
Maisha yake ni wa maisha ya chini, itakuwa ya gharama ndogo ndogo ya kawaida kawaida.
Na kama mtu huyu ni mtu alikuwa maisha yake ya kitajiri, basi hizo sanda na gharama za kufanya zitafanana.
Na kama mtu huyu ni mtu maisha yake ya kitajiri, gharama zitafanana.
Sio amefariki mtu tajiri, unakuja hapo unataka tukuoshee kwa shilingi 50,000, utatoa 200,000 kwa sababu huyu mtu ana hela bwana.
Sio amefariki mtu tajiri, unakuja hapo unataka kuoshee kwa shilingi 50,000, utatoa 200,000 kwa sababu mtu ana hela bwana,
Zitoke kwenye mali ya marehemu.
marehemu.
Lakini si hivyo tu, wakadha tajhizu man mata qablahu mimman talzamuhu nafaqatuhu min aqaribi, pia gharama za kumzika yule ambaye amekufa kabla ya yeye.
Lakini si hivyo tu, wakadha qablahu nafaqatuhu min aqaribi, pia gharama za kumzika yule ambaye amekufa kabla ya yeye.
Mfano huyu aliyokufa sasa kafiwa na mfano na mtoto wake na anayo maradhi ya presha, mtoto katangulia kuanza kufa,
Mfano huyu amekufa sasa mfano na mtoto wake na anayo maradhi ya presha, kwanza kufa,
ikampanda presha akafa na huyu mzazi, lakini kafa baada ya mtoto kufa.
akafa na baada ya mtoto kufa, gharama za zitatoka pesa za marehemu huyu baba,
Gharama za kumzika mtoto yule zitatoka kwenye pesa za huyu marehemu wa huyu baba, sio kwenye kisahani.
sio kwenye kisahani.
Umeelewa? Lakini hapa watajihizu zauja, gharama za kumzika marehemu, kumwandaa marehemu mke wako.
Umeelewa? Lakini hapa watajihizu zauja, gharama marehemu, kumwandaa marehemu mke wako, gharama hizi za kumzika mke zitoke mume wake.
Mtu kafiwa na mke, gharama hizi za kumzika mke zitoke kwa mume wake. Hapa pana masala tutayagusa muhimu sana, wallahi alazim.
Pana masala muhimu sana, wallahi alazim.
Mtu kafiwa na mke,
Mtu kafiwa na mke,
nani anayewajibika kumzika huyu mke?
nani anayewajibika kumzika huyu mke?
Ima ni familia ya mke au ni mume?
Familia ya mke ni mume?
Tunazungumza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunazungumza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo gharama za kumzika mke zitolewe na mume, walau mutallaqatan talaqan raji'iyan, hata kama huyu mke alipewa talaka, talaka ya rejea, na kwa kuwa yuko kwenye talaka rejea, mume huyu atamrithi mke wake na hakuna kizuizi, kwa sababu hii ndio sheria ya Mungu.
Kwa hiyo gharama za kumzika mke zitolewe na mume, walau mutallaqatan talaqan raji'iyan, hata kama huyu mke talaka ya rejea, na kwa kuwa talaka rejea, huyu atamrithi mke wake na hakuna kizuizi, sheria ya Mungu.
Tunaelewana? Lakini tunachosema,
Tunaelewana? Lakini tunachosema,
ikhtalafa alfuqahau fi man talzamuhu, wanasheria kuhusu hili, nani anayelazimika kutoa gharama hizi?
ikhtalafa alfuqaha fi man wanasheria kuhusu hili, nani anayelazimika kutoa gharama hizi?
Wametofautiana wanawazuoni wetu.
Tofautiana wanawazuoni wetu.
Je, ni mume ndio ana mamlaka ya kumzika na gharama zote atoe mume, au ni familia yake, au ni yeye mwenyewe mke?
Je, mamlaka zote atoe mume au familia yake, au yeye mwenyewe mke?
Wametofautiana.
Tofautiana.
Fa inda Shafi'i, kwa al-Imamu Shafi'i ambaye ndo madhhabi yetu, talzamu zawjaha in kana musiran, mume ndiyo analazimika atoe gharama za maziko yote mpaka anaziko mke wake.
Fainda Shafi'i, al-Imam Shafi'i ambaye ndo madhhabi yetu, talzamu zawjaha musiran, mume ndiyo analazimika atoe gharama za maziko yote mpaka anazika mke wake.
Kama ana uwezo huo, mume ndiyo analazimika atoe gharama hizo, ala madhhabi al-Imam Shafi'i.
Kama ana uwezo huo, mume ndio atoe gharama ala madhhabi al-Imam Shafi'i.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Lianna nafaqataha wajibatun ala zawjiha, kwa sababu huyu mke matumizi ya kumpa chakula chake na kadha wa kadha, haya ni wajibu kwa mume, na hili la kumzika ni wajibu kwa mume.
Lianna ala, kwa sababu huyu mke matumizi chake na kadha wa kadha, haya ni wajibu kwa mume, na hili kumzika ni wajibu kwa mume.
Kwa hivyo ikitokea mke wako kafa, mwenye haki na kibali cha kumzika mke huyu ni mume na wala sio familia ya mke,
Kwa hivyo ikitokea mke wako kafa, mwenye haki na kibali cha mke huyu mume na wala sio familia ya mke,
ala madhhabi limami Shafi'i.
ala madhhabi limami Shafi'i.
Ikitokea mke unaye amefariki, familia ya mke inasema mtoto wetu aletwe aje azikwe huko.
Ikitokea mke unaye amefariki, familia ya mke inasema mtoto wetu aje azikwe huko.
Hapana bwana,
Hapana
Masala yenu hayapo kwenye jambo hili. Ni swala la nani hili? La mume. Mume tu aone haya basi, wacha tusilete ikhtilaf, lakini mwenye kibali cha kumzika mke wake ni sheria ndio hii. Hizi tamaduni na mazoea tunaokwenda, hayo mazoea tu, lakini dini ndio hii. Kwa hivyo ala madhhabi Imam Shafi kwamba anayewajibika kutoa gharama za kumzika mke ni mume. Tunaelewana? Watajihizuha min nafakatiha, na gharama za kumzika ni moja katika matumizi ya kumpa mke, libakai baadhi athari zaujia, kwa sababu athari za ndoa bado ziko bainahuma, kati yao, baada almauti, baada ya kufa huyu mke, kalwiratha, kama vile kurithiana. Huyu mke mpaka anastahiki, huyu mume anastahiki kumrithi huyu mke wake, maana yake zile haki za kindoa bado zipo. Zingekuwa zile haki za kindoa hazipo, asingemrithi. Kwa hiyo na jukumu la kumzika analo mume. Tunaelewana Waislamu eh? Wasawaun kanat zawja musiran au mu'sira, sawa sawa mke huyo alikuwa na uwezo au alikuwa hana uwezo. Yaani mke aliyefariki ni tajiri au hana uwezo, jukumu ni la mume. Hatutizami huo uwezo wake. Mume akanunue sanda, mume akachimbe kaburi, mume akatafute ubao, mume gharama zote atoe. Na haya uelewa huu ndio uelewa aliokwenda nao al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Wa inda Abi Hanifa, na hapa kuna kitu chengine nisije nikakisahau kitu hiki. Mwili wa mwanamke awe hai awe amekufa, ni haramu kugusa hata kama nje ya nguo. Mwili wa mwanamke kama sio mke wako, kama sio wale maharimu zako, maharimu wa ule mke, ni haramu kuushika ule mwili, awe yu hai au amekufa, hata kama nje ya nguo ni haramu. Hapa ninamaanisha nini? Ninamaanisha hivi, anapofariki mwanamke, wanaoruhusiwa kwenda kushika ule mwili na kuingiza kwenye jeneza na kuubeba ni wale ambao angekuwa hai hawaruhusiwi kumuoa. Hawa ndio wanaostahiki kuushika mwili ule. Hata kuteremshia kaburini pale, kuuteremshia mwili, jeneza si linaachwa nje. Mwenye kibali cha kuushika ule mwili hata kama kashakufa ni huyu ambaye huyu mwanamke angekuwa hai haruhusi, huyu hawezi kumuoa. Huyu ndio anaotakiwa ashike mwili huu kuingiza kaburini. Leo tunaenda kuingiza hata wale walikuwa haramu kumshika huyu mwanamke. Si Uislamu. Sijui mnaelewa. Mmeelewa hii pointi? Eh? Ndio tunavyofanya. Wewe unataka mama yako nikamshike mimi? Mimi maharimu yake bwana. Namshikaje mama yako nianze siruhusiwi kumshika hata kama kafa, siruhusiwi kumshika. Kwa hiyo pale kama ana mume, mume awepo pale, kwa sababu yeye ni haki yake. Ni kaka yake huyu ambaye hawezi kumuoa awepo, mjomba wake ambaye hawezi kumuoa awepo, baba yake awepo. Hawa ndio wanaoingia kaburini na ndio wenye kibali cha kushika mwili huu. Lakini leo tunakwenda kupokea miili, si sawa, si Uislamu. Uislamu ni huu. Wa inda Abi Hanifa, ama kwa alimamu Abi Hanifa, gharama atoe nani za kumzika mke? Talzamu zawjaha, anayelazimika kutoa gharama hizo ni mume, musiran au musiran, awe anazo mali au hana mali, mume akakope akafanyaje, amzike mke wake, ala madhhabi al-Imami Abi Hanifa. Wa sawaun kanat musiratan au mu'sira, sawa mke huyu alikuwa na mali au alikuwa hana mali, mume anawajibika akatoe mali zake amzike mke wake. Wa inda Malik wa Ahmad, kwa alimamu Malik na alimamu Ahmad bin Hanbali, la talzamu zawju mutlaqa, mke anapofariki mume halazimiki kutoa gharama za kumzika. Sawaun kana musiran au mu'siran, sawa mume huyu alikuwa na uwezo au hana uwezo. Wa sawaun kanat musira au mu'sira, sawa mke alikuwa na uwezo au hana uwezo. Katika madhhabu hizi Imam Malik na Imam Ahmad wao ndio waliotoa ruhusa kwamba sasa wanaowajibika pale ni familia ya mke. Tunaelewana? Familia ya mke, mke anapofariki Familia ya mke ndiyo inayokuja kuwajibika kutoa gharama,
Familia ya mke ndiyo inaokuja kuwajibika kutoa gharama,
lakin ala madhhabi limami Shafii na limam Abi Hanifa, na ndiyo madhhabi yetu.
lakini ala madhhabi Imam Shafi na Imam Abi Hanifa, na ndiyo madhhabi yetu.
Mume ndiyo mwenye gharama za
Mume ndiyo mwenye gharama za
kumzika mke wake, na ndiyo mwenye kauli ya kusikilizwa, tunamzika hapa au tunamzika kule.
kumzika mke wake, na ndiyo mwenye kauli ya kusikilizwa, tunamzika hapa au tunamzika kule.
Yeye mume ndiyo mwenye kibali hicho, na wala sio familia ya marehemu mke wake.
Yeye mume ndiyo mwenye kibali hicho, na wala sio familia ya marehemu mke wake.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wallahu a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.